Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba mtu anayeenda kununua followers kwa ajili ya kukuza akaunti yake ni mtu ambaye ana akili timamu. Yaani nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini hicho kitu, kwa sababu kitu kiko wazi kwamba followers ambao utanunua kwenye boost, followers wale ambao utawapata wale wa kununua ni watu ambao sio halisi. Kwa hiyo ni kwamba ni bots ambazo zitajaza tu akaunti yako. Yaani ni kama tuseme mtu unataka kuonekana kwamba una watu wengi sana ambao wanakufuatilia, alafu dukani kwako ukaenda kununua midoli ukaja ukaisimamisha pale nje ili kila mtu akipita aone kwamba okay, jamaa na watu pale, kuna watu wako wengi wengi pale. Yani ndio hicho kitu ambacho wanakifanya kwenye kununua hao followers, kwa sababu ni followers ambao hawana msaada wowote kwenye akaunti yako, hawawezi waka comment, hawawezi waka like, hawawezi wakashare hiyo content yako, hawawezi wakanunua kitu chochote. Yani ni wapo wapo tu, kama nilivyotolea huo mfano wa midoli. Yani unanunua midoli mingi unaiweka nje ya frame yako, nje ya duka lako, ili sasa unakuwa unajiaminisha kwamba watu wakipita wakiona hii midoli watajua okay, mimi nauza sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho najaribu kujichiti mwenyewe, lakini kinakuwa hakina msaada wote ambao unaweza ukakuendelesha biashara yako vizuri, kama wanavyokuwa wanakuambia sijui itakuongezea watu watakuamini wakija kwenye akaunti yako wataona okay, huyu mtu kweli ana kijiji, kuna watu na vitu kama hivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu, ni afadhali ukawa na followers 100 ambao wana engage kwenye content zako, ambao wanao uwezo wa kuulizia hata kitu unachokifanya, wanao uwezo wa kununua bidhaa ambayo unayo, kuliko kuwa na followers 10,000, elfu kumi na ngapi ambao hawakusaidii kitu chochote. Kama unataka followers, kuna matangazo ambayo unaweza ukayarun kwa ajili ya kupata followers yako special kabisa kwa ajili ya kukuza hizo account. Unataka followers, run matangazo ya engagement, matangazo ya traffic, utapata followers ambao wanao uwezo kweli wa kuonekana wako interested na kitu unachokifanya. Sometimes unaweza waka comment, waka like, waka share, wakaulizia hata bei, pengine wakaja wakageuka hata kuwa wateja, tofauti na hao wa kununua followers ambao utanunua na hawana msaada wowote kwenye biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka kuzingatia, uwe na kijiji, uwe na jamii ya watu ambao wana impact kwenye biashara yako na sio kujaza vitu ambavyo havina msaada wowote kwenye biashara ambayo unaifanya kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.